Nukta namba 6 anasema hafidhahullahu ta'ala, ma jaa fi siyami shahri Rajab, yale yaliyokuja kuhusu kufunga mwezi wa Rajab. Ma jaa fi siyami shahri Rajab, yale yaliyokuja kuhusu kufunga mwezi wa Rajabu. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah fi Zadi al-Ma'adi, amesema al-Imam Ibn al-Qayyim, shaona Shamsuddin jina lake, katika kitabu chake Zadul Ma'ad juzu ya pili ukurasa wa 64 anasemaje? Lam yasum Rasulullahi ath-thalathata al-ashhura sardan kama yaf'aluhu ba'dhu an-nas, hajafunga Mtume sallallahu alayhi wasallam miezi mitatu, sardan ay mutatabi'an, kwa kufuatana. Sardan ay mutatabi'an, maana yake kwa kufuatana. Hajafunga Mtume sallallahu alaihi wasallam ile miezi mitatu kwa kufuatana. Ipi hiyo? Ataitaja mbele, ataashiria kama yafaaluhu ba'dhu nnasi, kama wanavyolifanya hilo baadhi ya watu. Wala swama rajaban qattu, wala hakuifunga Rajabu katu. Wala stahabba siyamahu, wala hajapendezesha kuufunga kwake huo mwezi wa Rajabu. Mtume hajafunga miezi mitatu mfululizo kama anavyofanya baadhi ya watu. Baadhi ya watu nani? Masufi na wengineo. Miezi mitatu ipi? Mwezi wa Rajab, mwezi wa Shaabani, wanaunganisha na Ramadhani, wanaifunga mutatabia, hali ya kuwa ni yenye kufuatana. Ibnul Qayyim anasema Mtume hajafunga sardan kwa kuifuatisha hivyo kama wanaofanya masufi, wala hajaifunga Rajab, wala hajapendezesha kufungwa mwezi wa Rajab. Rawa Ibn Abi Shayba, amesimulia hayo au amesimulia Ibn Abi Shayba, amesimulia Ibn Abi Shayba kauli nyingine, tushatoka kwa Ibn al-Qayyim, hiyo kauli ya Ibn al-Qayyim katika Zadul Ma'ad. Sasa anasema Sheikh, rawa Ibn Abi Shayba, amepokea Ibn Abi Shayba Abu Bakar rahimahullahu ta'ala fil Musannaf, katika kitabu chake Musannaf mashuhuri, an Kharashata ibn al-Hurri, an Kharashata ibn al-Hurri, kutoka kwa Kharasha ibn al-Hurri. Kharasha ibn al-Hurri ni nani? Anasema Kharasha ibn al-Hurri al-Fazari, al-Fazari al-Muharibi, lahu suhba. Kharasha ibn al-Hurri alikuwa ni sahaba al-Muharibi al-Fazari, kana yatiman, alikuwa ni yatima fi kafalati Umar ibn al-Khattab, katika uangalizi na kulelewa na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Huyu Kharasha amefariki mwaka 74 Hijiria. Kharasha amefariki mwaka 74 Hijiria. Alikuwa analelewa na nani? Umar ibn al-Khattab. Yeye ni sahaba, lakini alilelewa katika mikono ya Umar kwa sababu alikuwa ni yatima. Sasa anasimulia alichokiona kwa Umar ambaye ni mlezi wake. An Kharasha ibn al-Hurr, kutoka kwa Kharasha ibn al-Hurr qala, amesema raaitu Umara, sio raaita, utaweka dhamma kwenye taa. Raaitu Umara radhiyallahu ta'ala anhu, nilimuona Umar radhiyallahu anhu, Allah mridhie, yadribu akufa nnasi, anavipiga viganja vya watu. Nilimuona Umar yadribu akufa nnasi, anavipiga viganja vya watu, fi Rajabi, katika mwezi wa Rajab, hatta yadaunaha, ili waviingize viganja hivyo, fil jifani, katika sahani za chakula. Hatta yadaunaha, mpaka waviingize viganja hivyo, fil jifani, katika sahani za chakula.
Wayaqulu, na alikuwa anasema, kulu, kuleni, fa innama huwa shahrun kana yu'adhimuhu ahlul jahiliya, hakika si vingine hiyo Rajabu ni mwezi ambao walikuwa wanauadhimisha wanautukuza mwezi huo watu wa jahiliya. Nyinyi msiutukuze mkaamua kufunga, kuleni. Akawa anawapiga bakora kwenye mikono yao, waingize mikono yao kwenye vyakula wale, kwa sababu walikuwa wanafunga kwa kuadhimisha mwezi wa Rajab. Akaambia hapana, kuleni, kwa sababu Rajab ni mwezi ambao ukiadhimishwa na watu wa jahilia, na nyinyi hamtakiwi mjifananishe na wao. Man tashabbaha biqaumi fahuwa minhum yadribu akuffahum, akawa anapiga viganja vyao ili wale watu walilazimishwa wale, sio zama hizi mnalazimishwa kula nyinyi, kwamba wacha Mungu sana nyinyi mkufunga tu hadi kula mwalazimishwa. Ndio hivyo hao wa zamani walikuwa hivyo. Sasa wakiitukuza Rajab kwa kufunga, mpaka Umar akawa anawapiga mikono yao ili wale wasiitukuze Rajab, kwa sababu ulikuwa ukitukuza mwezi huo na watu wa jahiliya. Haya, anasema qala al-Albani rahimahullah, amesema al-Imam al-Albani Allah mrehemu, fil Irwa'i, katika kitabu chake Irwaul Ghalil ukurasa 957, amesemaje Albani? Anasema hadha sanadun sahihun, sanadi hii ni sahihi, sanadi iliyokuja kusimulia hili tukio la Umar kutoka kwa Kharasha ibn al-Hurr kwamba Umar alikuwa akiwapiga watu mikono yao wale wasifunge katika mwezi wa Rajab. Sanadi yake hadithi hii ni sahihi. Albani ndio nani? Au tusimtaje? Hamna haja naye. Tumtaje eh? Kama tumtaje asema hivi, Albani ni Muhammad ibn al-Hajj. Muhammad mtoto wa Haji, Kiswahili Haji. Kwa Haji jina lipo zamani tu. Muhammad ibn al-Hajj ibn Nuh ibn Najati ibn Adam al-Albani. Itakuwa ni aibu Sheikh Albani humjui yake. Kiambo Albani jina lake nani? Humjui, lakini ukikaa huko kwenu Albani kaidhoofisha hadithi hiyo. Albani ni nani? Humjui. Sasa dhibiti Muhammad ibn al-Hajj ibn Nuh ibn Najati ibn Adam al-Albani. Al-Albani nisba ya mji wake. Kunia yake Sheikh al-Albani Abu Abdurrahman, na lakabu yake Nasiruddin, kama tulivyoona wengine Jalaluddin, Badruddin, huyo anaitwa Nasiruddin, mwenye kuinusuru dini. Amezaliwa Sheikh al-Albani mwaka 1333 Hijiria, 1333 Hijiria. Kwa miaka hii ya miladia 1914, 1900, sasa tuko 2025, 1914 alizaliwa Sheikh al-Albani katika sehemu au katika mji wa Albania, mji wa Albania ndio maana yake inaitwa Al-Albaniyu, ni mzawa, mzaliwa wa mji wa Albani. Kwa kama mzaliwa Tanzania utaitwa At-Tanzaniyu, mzaliwa wa sehemu ya Tanzania. Au nisba nyingine kama ipi? Mquraish ataitwa Al-Qurashiyu, ni mtu anayetokana na kabila la Makuraishi. Kwa amezaliwa Albania, kwa akaitwa Al-Albaniyu, mtu aliyezaliwa sehemu za Albania. Yeye Al-Sheikh Al-Albani alijifunza ilmu tena akafanikiwa kupata fani nyingi sana, lakini baada ya kupata hizo fani zote nyingi akapendezeshwa yeye, akavutiwa na fani ya hadithi. Sasa akakaa kuisoma ilmu al-hadithi kwa muda miaka 20, anasoma fani hiyo Moja kaiamulia sasa kwamba hii sasa wacha nikae nayo, hizi nyingine nimepatapata, sasa nataka hii hapa nijue ndani nje, juu chini. Miaka 20. Baada ya hapo ndo akaanza kusema sasa kuhusu hadithi. Lakini miaka 20 nafuatilia tu hadithi anasoma. Wewe ushafuatilia miaka mingapi? Mbona ukifika huko kwenu unakuwa kama Albani sasa? Wengine kuliko Albani. Yaani kuna vitu Albani hajasema, yeye ashasema huko kwao. Yaani mtu kakaa miaka 20 afuatilia jambo la hadithi, hasemi kitu. Kisha ndo akaanza kusema hadithi, kudhoofisha, kusahihisha, kuhasinisha. Wewe umekaa miaka mingapi? Au jamaa zako kila hadithi alokupa dhaifu hiyo. Kila hadithi alokupa hii shehe yafaa, lakini dhaifu hiyo. Pengine Albani pia hajasema dhaifu, lakini wewe wavurumiza tu hiyo dhaifu ili kutetea ule msimamo wako. Si sawa. Kwa alikaa miaka 20 akisoma elimu ya hadithi peke yake. Katika mashehe wake ni baba yake. Baba yake alikuwa ni shekhe mkubwa katika madhhabu ya Hanafia, Mzee Haji. Alikuwa ni shekhe mkubwa kwa sababu Muhammad ibn al-Hajj, huyu al-Hajj ibn Nuh ndio baba yake alikuwa ni shekhe, akasoma elimu za awali kwa baba yake akalazimiana naye, lakini baba yake alikuwa Hanafiyun katika madhhabu ya Kihanafi. Lakini vile vile katika mashekhe zake ni Sheikh Said al-Burhani na Sheikh Muhammad al-Baitari ambaye alikuwa ni alimu Sham, mwanachuoni mkubwa katika mji wa Sham. Miongoni mwa mambo alikuwa amepitia Sheikh al-Albani ni nyadhifa tofauti. Sheikh al-Albani aliwahi kuchaguliwa katika chuo kikuu cha huko Jami'atu Dimashq, awe yeye azifanyie takhriji baadhi ya hadithi kwamba je, ni sahihi au sio sahihi. Kulia ikamchagua Jamia Dimashq kwamba huyu aingie katika kitivo fulani cha hadithi atufanyie hii kazi. Na vile vile Sheikh al-Albani aliwahi kuchaguliwa mwaka 1955 kuwa ni kiungo au mjumbe maalum katika lajna ya hadithi huko huko, na yeye akaingizwa katika wajumbe wa hichi kitengo na jopo la wanachuoni wa hadithi, mmoja atakuwa Sheikh al-Albani wa mwaka 1955. Vile vile Sheikh al-Albani aliwahi kuchaguliwa na chuo kikuu cha Madina, Jamiatu al-Islamia mwaka 1395 mpaka 1398 kuwa yeye katika wale watu wa bodi ya Jamia al-Islamia, wale watu wa bodi wanachuoni wakubwa, al-Majlisul A'la, kamati ya juu ya maamuzi, akachaguliwa na yeye Sheikh al-Albani ashiriki kutokana na ukubwa elimu yake na maarifa yake. Sheikh al-Albani rahimahullahu ta'ala alifariki mwaka 1420. 1420. Leo tupo 1446. Itakuwa miaka mingapi? Miaka 26. Kama mtakuwa mnakumbuka, miaka 26 kutokea kufariki nani hadi kufika leo, ukiachia Albani, Sheikh Ibn Baz tokea fariki mpaka leo miaka 26 vile vile, na hivyo hivyo Sheikh Al-Albani. Kwa maana mwaka huu wamefululiza kufa wanachuoni wakubwa. Amefariki Sheikh Al-Albani, alifariki Sheikh Ibn Baz, na baada ya hapo kidogo tu akafariki Sheikh Al-Imam Muqbil. Watu hawakukaa sana, akafariki Imam Ibn Uthaymeen. Wamefuatana hivi, ulimwengu ukaubikwa na giza la huzuni. Kwa mwaka alifariki Sheikh Ibn Baz ndio huo huo alifariki Sheikh Al-Albani 1420 katika Jumada al-Akhira, sababu kuna Jumada mbili, Jumada ya mwanzo na Jumada ya pili. Jumada al-Akhira ni mfungo ngapi itakuwa? Mfungo 9, kwa sababu inafuatia ni Rajab. Rajab ni mfungo 10. Tarehe 22 mfungo 9 1420, sawa na mwaka 1999 kwa hizi miladia. Sasa 1999 ndio mwaka alifariki vile vile Ibn Baz, Oktoba 2 katika mji wa Urdun, katika mji wa Urdun. Miongoni mwa wanafunzi wake Sheikh Al-Albani ni Sheikh Mashhur Al Salman, Vile vile Sheikh Ali al-Halabi ambaye amepinda huyo, vile vile Salimu al-Hilali ambaye ameshapinda yuko hai, wa Sheikh Musa Nasri, au ni katika wanafunzi wake na wengineo wengi ambao aliwasomesha. Sheikh al-Albani alifariki na akazikwa baada ya swala ya Isha. Alifariki na akazikwa baada ya swala ya Isha, maana alifariki kabla kidogo ya kuingia magharibi. Lakini katika wasia wake aliwahi kuwasia kutoa Sheikh al-Albani kwamba ye akifariki tu pafanywe haraka kuzikwa, wala sitangazwe, bali watu wapeane taarifa kiasi ya kwamba hawa watu wa karibu watajua, ili aweze kuzikwa na Waislamu wenzake. Lakini kutangaza matelevision, maredioni, matangazo maalum, mabango, hakutaka hilo. Na wanafunzi wake akafanya hivyo hivyo. Alikufa kabla kidogo wa maghrib, lakini baada ya Isha ashazikwa. Ni masaa mangapi? Tofauti na wanachuoni wengine tulivyoona. Kwa alihusia hilo azikwe mapema. Kwa watu wengi wakaja katika mji wa Urdun, hali ya kuwa Sheikh al-Albani ameshazikwa. Lakini pamoja na uharaka huu walifurika watu wengi wasiokuwa na idadi kumzika Sheikh al-Albani. Haya, sasa Sheikh al-Albani ndo anaisahihisha hii sana, anasema hadha sanadun sahihun. Sanadi hii aliyopokea iliyotoka kwa Kharasha ibn al-Hurri kwamba Umar alikuwa akipiga viganja vya watu ili wale kwenye mwezi wa Rajab, sahihun, sanadi hii ni sahihi. Kwenye kitabu chake Irwaul Ghalil. Dhakara Abu Shama, anasema ametaja al-Imamu Abu Shama, namkumbuka huyu Abu Shama. Na kwa nini akaitwa Abu Shama? Si unafahamu kuna yake Abul Qasim au Abu Muhammad. Kwa nini akaitwa Abu Shama? Tushataja. Rahimahullahu fi kitabihi, kwenye kitabu chake Al-Ba'ithi ala inkari al-bid'i wal hawadith, ukurasa wa 71, anasema anna al-imama Abdullah al-Ansari shaykh Khurasan la yasumu Rajaban. Anna al-imama Abdullah al-Ansari, kwamba Imamu Abdullah al-Ansari shaykh Khurasan, ambaye ni sheikh wa miji ya Khurasani, la yasumu Rajaban. Takaweje hivyo eh? Hakuwa yeye anafunga mwezi wa Rajab. Ni shekhe mkubwa katika miji ya Khurasan wakati wake. Wayanha an dhalika, na alikuwa we Imamu Abdullah Sheikh Khurasan alikuwa analikataza hilo la kufunga katika mwezi wa Rajab. Wayaqulu, na anasema ma sahha fi fadli Rajabin, hakujasihi katika kuhusu fadhila za mwezi wa Rajab, wala fi siyami, wala kufunga kwake mwezi huo, an rasulillahi, kutoka kwa mtume. Hakuna kilichosihi chochote kuhusiana na fadhila za kuufunga mwezi wa Rajabu kutoka kwa mtume, hakuna. Waqad ruwiyat, anasema waqad ruwiyat karahatu saumihi, na kwa hakika pamepokelewa ukaraha wa kuufunga kwake huo mwezi wa Rajabu. Achilia mbali kuwa haijasihi kutoka kwa mtume kufunga mwezi wa Rajab, bali pamepokelewa ukaraha kwamba ni jambo makuruhu, an jama'atin min as-sahaba, kutoka kwa kundi kubwa katika masahaba, minhum, miongoni mwa hao waliosimuliwa kutoka kwa ukaraha kwamba wanaona ni makuruhu katika masahaba Abu Bakari wa Umaru, kwamba hawa wanaona kuwa ni makuruhu kufunga katika mwezi wa Rajab, radhiyallahu anhuma, Allah waridhia hao wawili. Qala Ibn Taymiyyah, amesema al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Allah mrehemu, fi kitabihi Iqtidai as-Sirat al-Mustaqim, jina la kitabu juzu ya pili ukurasa 624, anasema hivi Ibn Taymiyyah, anna ta'dhima shahri Rajabin min al-umuri al-muhdatha, hakika kuadhimisha kuutukuza mwezi wa Rajabu ni katika mambo yaliyozushwa. Anna ta'dhima shahri Rajab, hakika Kuadhimisha mwezi wa Rajab, min al-umuri al-muhdatha, ni katika mambo yenye kuzushwa, allati ambayo yambaghi ijtinabuha, kunatakikana kujiepusha nayo. Muislamu ujiepushe na mambo yaliyozushwa katika mwezi wa Rajab, kama vile kuuadhimisha mwezi huu ukauona kwamba ni mwezi mtukufu mno kushinda mengine, hilo ni jambo la uzushi, ujiepushe nalo. Wa anna ittikhadha shahri rajabin mausiman, na hakika kuufanya mwezi wa Rajab kuwa ni msimu maalumu wa kheri, bihaithu, kiasi ambacho yufradu bisawmi, hupwekeshwa mwezi huo kwa funga, makruhun anil imami Ahmada rahimahullahu wa ghairi, jambo hilo ni makuruhu kutoka kwa Imam Ahmad Allah mrehemu na wengine asiyekuwa yeye. Pia ameona kwamba huko kuuadhimisha mwezi wa Rajab na kuhusisha funga ndani yake ni makuruhun, ni jambo lenye kuchukizwa katika sheria, halipo. Sawa. Kisha akasema Ash-Sheikh Al-Mazru'i, qala at-Turtushi, amesema al-Imam at-Turtushi. Mshakusikia hiyo? Tutie kuni au tuiwache? Tuiwache. At-Turtushi, Abu Turtushi. Ukitaka kuitaja kwanza ujipange mdomo, sio? Mara uikosea. Qala at-Turtushi, amesema al-Imam at-Turtushi rahimahullahu, Allah amrehemu, alifariki mwaka 520. Ameandika hapo hiyo ta, yani al-maut. Ukiona ta manake al-maut, ikiandikwa mim manake al-maulid, kuzaliwa. Atau al-maut, kufa. Kwa umeko mwaka wake wa kufa 520 Hijiria amefariki al-Imamu at-Turtushi. Yeye anasemaje? Huu ni moja katika maimamu wa madhhabu ya Malikia, tutaona tarjama yake. Anasema al-Imamu at-Turtushi, yukrahu siyamu rajabin ala ahadi thalathati awjuhin, panachukizwa kuufunga mwezi wa Rajabu kwa moja kati ya njia tatu. Kuna njia tatu ambazo ni sababu ya kuwa kufunga mwezi wa Rajab ni makuruhi. Moja katika hizo tatu atazitaja hapa. Al-Imamu Turtushi, jina lake Muhammad ibn al-Walid ibn Khalaf, Muhammad ibn al-Walid ibn Khalaf ibn Sulaiman ibn Ayyub al-Fihri. Al-Fihri maana ni Mquraishi huyo, nasabu yake ndio mpaka kwa Fihri, na Fihri ndio hutoka kwake yeye hutanzuka mafuko wa Makuraishi. Kwa Al-Fihriyu ananasibishwa kwa Al-Fihri ambaye ndio Mquraishi mwenyewe. Sasa Fihri. Al-Andalusi, Al-Andalusi ni mwanachuoni wa sehemu huko za Andalus, miji ya Spain huko ndio alikotokea Al-Imam Al-Qurtubi, Ibn Abdul Barri, Ibn Hazmi na wengineo. Al-Imam Turtushi walitokea huko, kulikuwa ni kitovu cha wanachuoni Spain huko, lakini leo ni kitovu cha nini? Mambo ya mipira. Ukitaka wachezaji wazuri unaenda huko Spain, watu wanatafuta huko. Lakini ulikuwa ni mji wa maulama, mji wa Kiislamu, walitoka watu huko, madhhabu ya Malikia ilikuwepo huko kwa kiasi kikubwa sana, na mji ukaimarika kiasi cha kupigwa mfano kwenye dini. Lakini kila siku zikienda watu wakaacha dini, huko Uislamu unaanguka sehemu baada ya sehemu, mpaka Uislamu ukapata udhalili tulivyo hii leo. Mpaka huko imekuwa ni kitovu cha mpira sasa. Vio vya mpira viko huko Spain vingi sana. Huko siku na madarasa za watoto, waenda madrasa watu kusoma Qur'an, huko watu waenda kusomea mpira, ndio madrasa zao nyingi. Zipo vituo vya mipira, vituo vya mipira vya kutafuta wachezaji, vituo vya mipira vya kutafuta makocha pia vipo. Kwa ukitaka wewe fundi mzuri wa kufundisha wenzako kuwapumbaza na mpira, kasomee huko, utakuwa kocha mzuri sana. Lakini ndiko alikotoka al-Imamu At-Turtushi. Huzni Hawajulikani tena. Hao Waspain ukiwauliza At-Turtushi ndio nani, hawamjui. Ibn Hazm hawamjui, Al-Qurtubi hawamjui, kwa sababu washaachana na hayo mambo, wapo kwenye dunia sasa, ulimwengu wa mipira. Madhhabu yake ni Malikiyun, kunia yake Abu Bakari. Amezaliwa katika kijiji cha Turtush huko Al-Andalus, Spain huko, na miongoni mwa mashekhe zake Al-Imamu Abul Walid Al-Baji, mwanachuoni mkubwa wa sehemu hizo, Abul Walid Al-Baji, na vile vile Al-Imamu Abu Muhammad ibn Hazm wa Abu Bakari Ashashi, ni katika wanachuoni wa Al-Imamu Turtushi. Miongoni mwa wanafunzi wake ni Al-Imam Abu Tahir As-Silafi, vile vile Salam ibn al-Muqaddam. Miongoni mwa vitabu vyake maarufu Al-Hawadithu, kitabu chake Al-Hawadithu wal Bid'a. Al-Imamu Turtushi amefariki mwaka 520 na hali ya kuwa yeye ana umri wa miaka 69 katika sehemu za Al-Iskandariya huko katika miji ya Misri. Ametoka huko Spain Andalusi akafariki Misri kwenye mji wa Al-Iskandariya. Sasa Al-Imamu Turtushi anasema yukrahu siyamu Rajabin ala ahadi thalathati awjuhin, panachukizwa kufunga mwezi wa Rajab kwa moja ya njia tatu. Ahadiha, tukichukua kwa badalia, ahadiha, moja yao kati ya hizo tatu, njia gani? Idha khassahu almuslimun bisawmi, watakapohusisha mwezi huo wa Rajabu Waislamu kwa funga, fi kulli ami, katika kila mwaka, itakuwa sasa ni makuruhu. Waislamu wakiuhusisha mwezi wa Rajab kila mwaka lazima waufunge, hiyo ni makuruhu, haitakiwi. Njia ya mwanzo. Athani, na njia ya pili, au annahu sunnatun thabitatun, au wakaitakidi kwamba ni sunna iliyothibiti, khassahu Rasulullahi, ameuhusisha mwezi huo mjumbe wa Allah, kasunani ratiba, kama vile sunna nyingine zilizopangiliwa na sheria, wakiamini kwamba kufunga mwezi wa Rajab ni sunna ratiba kama sunna nyingine zilivyokuwa ratiba, na mwezi huo mtume ameuhusisha, hiyo ni makuruhu kwa njia ya pili. Athalithi, njia ya tatu, au anna sauma fihi makhsusun, au kwamba funga ndani yake mwezi huo wa Rajabu ni yenye kuhusishwa, bifadli thawabin, kwa fadhila za thawabu, ala sairi shuhur, dhidi ya miezi mingine. Au anna sauma fihi, au ya kwamba kufunga ndani ya Rajabu makhsusun, watu wakiamini kwamba kumehusishwa kufunga ndani ya Rajab bifadli thawabin, kwa sababu ya fadhila za thawabu. Rajabu ina fadhila nyingi, ala sairi shuhur, dhidi ya miezi mingine. Watu wakaamini hivyo kwamba kufunga mwezi wa Rajabu kuna fadhila kushinda miezi mingine, kafadhli saumi Ashura, kama vile fadhila za funga ya siku ya Ashura ilivyokuwa na ubora kushinda kufunga siku nyingine. Sasa imethibiti kwamba funga ya siku ya Ashura ni sababu ya mtu kusamehewa madhambi yake ya mwaka mzima uliopita. Hilo limethibiti, halina shaka. Kwa hiyo watu wakiitakidi funga ya mwezi wa Rajab ina fadhila kama ilivyokuwa funga ya siku ya Ashura kuna fadhila, hilo litakuwa ni makuruhu. Sasa haifai kufunga Rajab katika nia hiyo na imani hiyo. Fa in ahabba mru'un, ikiwa atapenda mtu ayasumahu, kuufunga huo mwezi wa Rajabu, ala wajhin, katika namna ambayo tu'manu fihi dhari'atu wa intisharu al-amri, itapatikana amani ndani yake kutokana na njia mbaya na kuenea jambo, fala ba'sa bihi, basi hakuna ubaya. Fala ba'sa bidhalika, hakuna ubaya katika hilo.
Ikiwa mtu atafunga kwa namna hii, njia gani, namna gani? Anasema fa in ahabba mruun, ikiwa atapenda mtu anyasumahu, kuufunga huo mwezi wa Rajab, ala wajhi, katika namna ambayo tu'manu fihi dhari'atu, itapatikana amani ndani yake kutokana na njia mbaya, wantisharul amri, na kutokana na jambo kuenea, fala ba'sa bidhalika, kama amani ipo ya mambo hayo mawili, kwamba nafunga lakini haitonipelekea kwenye jambo baya, nafunga hili jambo halitaenea kwa wengine likaonekana ni sunna, basi hakuna ubaya na afunge. Lakini kwa kuchunga yale mambo matatu, asihusishe mwezi huo kwamba ndiyo sunna, wala asihusishe kwamba lazima kila mwaka, wala asiitakidi fadhila kwamba funga hiyo itakuwa na fadhila zaidi kushinda miezi mingine. La, hapo sasa anaweza akafunga, lakini ipatikane amani kwamba funga yangu hii haitanipelekea katika njia mbaya za bid'a, wala jambo hili halitoenea kwa wengine ikaonekana kwamba ndiyo sunna katika mwezi wa Rajab. Pakiaminika hayo, fala ba'sa bidhalika, hakuna ubaya kwenye hilo, na afunge. Lakini hawa wanaofunga mitaani wanayajua haya? Wao wanafunga ta'dhiman lishahri, kwa ajili ya kuutukuza mwezi wa Rajab. Hapo ndio kwenye matatizo sasa. Ukiamua kufunga Rajab, chunga haya, usiitakidi kwamba ndiyo sunna kufunga mwezi wa Rajab, usihusishe kwamba kila mwaka, wala usiamini kwamba kuna fadhila ambazo miezi mingine hazipatikani, zimo ndani ya Rajabu tu peke yake. Kisha ujiaminishe, lisije likakupelekea hilo la kufunga kwenye kuingia kwenye bid'a, au ukafuata na watu wengine jambo likaenea. Hapo sasa funga. Lakini wengi hawatimizi hivi vigezo na masharti. Maneno hayo min kitabihi Albid'i wal Hawadith, katika kitabu chake Albid'a wal Hawadith utayapata maneno al-Imamu At-Turtushi Al-Andalusi Al-Maliki, ukurasa 130. Qultu, nani anasema hivyo? Al-Sheikh Al-Mazrui. Qultu, nimesema mimi, mimma taqaddama min kalami ahli al-ilmi, kwa yale yaliyotangulia miongoni mwa maneno ya wanachuoni, tabayyana lana, pameshabainika kwetu, anna shahra Rajabi, kwamba mwezi wa Rajabu la yukhassasu, hauhusishwi, walam yukhassas, wala haujahusishwa, bisiyamin, kwa funga yoyote, duna ghairihi min al-ashhuri, kinyume na isiyokuwa mwezi huo miongoni mwa miezi. Kwa wale waliotangulia kuyasoma kuanzia mwanzo mpaka hapa, pameshabainika kwetu. Imebainika kitu gani? Kwamba mwezi wa Rajab hauhusishwi wala haujahusishwa huko nyuma kwa funga ya aina yoyote, kwamba kuna funga maalum ipo ndani ya Rajab peke yake. Hakuna jambo hilo, kinyume na miezi mingine isiyokuwa huo Rajab, hakuna funga hiyo. Wakadhalika takhsisuhu bisiyami ta'dhimun lahu, na vile vile kuhusisha mwezi huu wa Rajab kwa funga maalumu ni kuutukuza. Ta'dhimun lahu ni kuutukuza huo mwezi, na sasa tujatakiwa tuutukuze kama tulivyoona maneno Ibn Taymiyyah kwamba kuutukuza mwezi wa Rajabu minal muhdathati, ni katika mambo ya bid'a yaliyozushwa, kwamba kuna ubora maalumu na utukufu maalumu ambao haupatikani kwenye miezi mingine. Taadhima hii ni bid'atun. Kweli ni mwezi mtukufu, lakini sio kwamba utukufu huu miezi yote haupo, ni Rajabu peke yake, si hivyo, bali huu mwezi wa Rajab una miezi yake mitatu, yote ni mitukufu. Sasa kuamini kwamba Rajabu katika hiyo minne ndiyo top, umepata wapi hiyo top? Kwa nini isiwe Dhulqaada ndiyo top? Kwa nini isiwe Dhulhijja au Muharram? Leo ni miezi mitukufu, kwa sababu siko minne. Kwa nini useme huu Rajabu ndiyo topu?
Isiwe Dhulqaada? Una dalili? Hamna. Sasa kuutukuza kupitiliza mwezi wa Rajab ni bid'atun, hilo jambo halitakiwi. Utukuzaji huo haupo kwenye mwezi wa Rajab. Wa ta'dhimu shahri Rajabin, na kuutukuza mwezi wa Rajabu, fihi, kuna ndani yake tashabbuhun bi ahli aljahiliya, kujifananisha na watu wa jahiliya. Ukiutukuza mwezi wa Rajab kwamba kuna ibada kemkem, ibada tofauti, kuna mambo mingi mazuri, ukautukuza kwa njia hiyo, na kwamba una fadhila nyingi, ukiukosa ni hasara. Huku ni kujifananisha na nani? Ahlul jahiliya. Wao walikuwa wanautukuza mwezi wa Rajab kupitiliza, hasa hasa kabila la Mudhar. Ndio maana Mtume kwenye hadithi yake akasema wa Rajab Mudhar alladhi baina Jumada wa Shaaban. Ameitaja miezi mitatu mitukufu, kisha akautaja wanne, akasema na wanne ni Rajabu ambao unanasibishwa katika kabila la Mudhar, kwa sababu walikuwa wakiutukuza sana huko kwenye jahilia. Sisi hatutakiwi tujifananishe na ahlul jahiliya, kwa sababu man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Anasema Ash-Sheikh al-Mazru'i hafidhahu Allah ta'ala, wal khulasatu